السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المبدئ المعيد الفعال لما يريد، أنعم علينا بنعمة التوحيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة لمن حققها الجنة والمزيد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أشرف الرسل وخير العبيد، صلى الله عليه وسلم صلاة وتسليما يتكرر ويزيد. ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام، ورضي الله عن آله وأصحابه أهل التقى والرأي الرشيد. أما بعد، فيا أهل الإسلام، limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa viumbe vyote. Na pia tunalisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala sawa na mfano wa amri zake, na tunakubali ya kuwa sisi Waislamu ni wenye mapungufu katika kumsifu na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wengi wetu hatukupewa ufahamu wa kutambua cheo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake Mwenyezi Mungu juu ya viumbe vyake ni nyingi sana, hazina hesabu wala kipimo, na shukurani zake hazina mwisho. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, na kwake sisi yote hapa ndiyo marejeo yetu. Nakubali kwa moyo, nikitamka kwa ulimi, nikitangaza hadharani imani yangu bila mashaka ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia nakubali kwa moyo mmoja ya kuwa Muhammad ibn Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Naziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminike maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mkarimu mwingi wa huruma, nasi tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu utuweke katika orodha ya waja wako wacha Mungu. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni nami pia nikiuhusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu yote, kwani kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni katika ufalme wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na huyo ndiyo wasia ambao Mwenyezi Mungu mtukufu aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo huyo akatuhusia nasi pale aliposema ndani ya maneno yake, pale aliposema ndani ya kitabu chake kitukufu, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu, waliopewa kitabu, Mayahudi na Manaswara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia jambo gani? Aliwahusia wamche Allah tabarak wa ta'ala, na kadhalika akatuhusia na sisi tuweze kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, bila shaka mtu anafurahi pale anaposikia ndugu zake wakimzungumzia kwa mazuri, wakimsifu, moyo wake unafarijika, moyo wake unafunguka, kifua chake kinafunguka kwa kusikia furaha kutoka kwa ndugu zake Waislamu. Na mtu anasikia dhiki na kuumia sana pale ambapo ndugu zake wanamzungumza kwa mabaya, Wakija akiwatolea salamu wanashindwa kuitika salamu yao. Hapa anajisikia mwenye dhiki, au amekuja kwenye kikao kisha wenzake wanasimama na kumpisha. Vipi kwa mtu ambaye amekaa katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayafanya matendo ambayo yanamuingiza ndani ya hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasira za kupata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inabidi Muislamu kuweza kuchukua tahadhari, asionekani katika yale ambayo yasiyomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema inna Allaha la'ana al-kafirina, hakika Mwenyezi Mungu amewalani makafiri. Wayaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume rehma na amani zimfikie, la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara, Mwenyezi Mungu amewalani Mayahudi na Manasara. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaweka hawa viumbe mbali na rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, kwa kuwa walifanya kaburi za mitume wao kuwa sehemu ya ibada, walifanya kaburi kuwa misikiti, wanazifanyia ibada kaburi, wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka katika siku hii ya leo, katika khutba yetu hii tukufu, tutazungumzia baadhi ya watu ambao Mwenyezi Mungu na mtume wake wamewalani. Umeombewa laana na mtume alayhi salatu wasalam, utajisikia aje? Utakuwa kwenye furaha aje hali ya kuwa umelaniwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yal'ani llahu falan tajida lahu nasira, na yule ambaye atakayelaniwa na Allah hatopata wa kumsaidiza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio wale ambao Mwenyezi Mungu kawalani. Fa asammahum, kisha Mwenyezi Mungu akawafanya kuwa viziwi, hawasikii yaliyokuwa ya haki. Wa a'ma absarahum, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanya kuwa vipofu, akapofua macho yao, wakawa tena hawaoni haki wala hawaifati haki. Kwa kuwa kwa nini? Kwa kuwa walimshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa watu hao ambao Mwenyezi Mungu kawalani ni mtu ambaye ni mkunywa pombe, mtu ambaye ni mlevi, anadumu katika ulevi, Muislamu ambaye yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, anashuhudia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na anakubali kuwa Muhammad alayhi salatu wasalamu ni mja wake na ni mtume wake. Anaingia kwenye baa, kwenye kabare, anakunywa pombe, na wengine wanaweka pombe zao kwenye kichwa cha kinju, wanaweka pombe zao wengine kwenye chupa la energy, wakidai kuwa wanakunywa energy, kumbe wanakunywa pombe. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la'ana Allahu al-khamra wa sharibaha wa saqiyaha, rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah an Ibn Umar radiyallahu anhuma. Mwenyezi Mungu amemlaani mkunywa pombe, Mwenyezi Mungu ameilani pombe na mwenye kuinywa na mwenye kuimimina amelaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi kwa mtu anajitia katika matendo ambayo yatampelekea kupata adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na pia akasema Mtume alayhi salatu wasalam, kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haramun, rawahu Muslimun min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Kila chenye kulevya ni pombe, kila chenye kulevya ni pombe, na kila chenye kulevya ni haramu, kimeharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo vijana wanakunywa pombe, wanakunywa mabangi, wanavuta mabangi wakimshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wasalamu aliyajua hayo yatatokea katika umma wake, akasema maneno haya, la yashrabanna unasun min ummati al-khamra wayusammuna bighairi ismiha, rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Hibban wa Abu Daud wa Ibn Hibban. Watakuja watu katika umma wangu watakunywa pombe kwa wingi, watakunywa pombe kwa wingi, wayusammuna bighairi ismiha, kisha watakuwa naiita pombe majina yasiyokuwa majina yake. Wataita kinywaji cha roho, wataita kinywaji cha moyo, wataita maisha, wataita pombe kirinyota mugenzi, wakiita pombe kinywaji hicho ambacho Ni kinywaji ambacho kinamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inabidi Muislamu kuweza kuchukua tahadhari na kujiweka mbali na kinywaji hicho ambacho kinapelekea akili yake kuondoka na kuwa kama mwenda wazimu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, innamal khamru, hakika pombe, walmaisiru, na kamari, kucheza kamari na michezo yote ya upuuzi, wal ansabu, na kuabudu masanamu, kuabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wal azlam, na kupiga ramli, kuwaendea waganga wa kienyeji. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia matendo hayo mane ambayo ni mabaya na ni machafu. Rijisun, ni uchafu, fajtanibu, jiepusheni nayo. Rijisun ni uchafu, jiepusheni nayo, la'allakum tuflihun, na ni katika matendo ya shaitani hayo. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonesha uhatari wa yule ambaye atakaye kunywa pombe, sala zake za muda wa siku 40 hazikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man shariba al-khamra lam tuqbal lahu salatun 40 yawma fa in taba taba Allahu alayhi, rawahu Tirmidhi. Atakayekunywa pombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatopokea sala zake za muda wa siku 40. Anasali lakini hana malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa tatubia kwa Allah akarejea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu hupokea toba yake, kwa kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa msamaha kwa mja wake ambaye anayerejea na kutubia kwake. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa in mata wa huwa fi batnihi mata maitata aljahiliya, rawahu at-Tabarani. Ikiwa atakufa bado pombe ile ikiwa katika mwili wake, basi atakuwa amekufa kifo kilichokuwa kibaya, atakuwa amemaliza katika ulimwengu, atakuwa amemaliza katika ulimwengu maisha yaliyokuwa mabaya. Inabidi Muislamu kujiweka mbali kabisa na kinywaji hicho cha pombe ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi nyingine, ijtanibul khamra fa innahu miftahu kulli sharrin, jiepusheni na jiwekeni mbali na kunywa pombe, hakika pombe ni ufunguo wa kila shari. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo sahaba mwema Mtume Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu amesimama mbele ya masahaba akiwahutubia masahaba, akiwatahadharisha kunako kunywa pombe, akiwaonesha ubaya wa mtu kunywa pombe, kuwa mtu anakuwa amenunua dawa ambayo itapoteza akili yake, fahamu yake, na kuonekana kuwa ni mwenda wazimu. Mtu anakojua mbele ya watoto, mtu anafanya mambo ya maajabu, kila mtu anamuona. Katika hali kama hiyo, Uthman bin Affan, Mwenyezi Mungu amridhie, anawaambia maswahaba maneno haya mazito, ijtanibul khamra fa innaha ummul khabaithi, jiepusheni na kunywa pombe, hakika pombe ni mama wa kila uchafu. Pombe ni mama na dhambi iliyokuwa kubwa, ambao ni ufunguo wa kila dhambi. Ibadallah, waja wa Allah, sahaba huyu mwema ambaye anaitwa Qais bin Asim, kabla hajaslimu watu wanamwambia matukio yake aliyafanya katika usiku. Alikuwa amekunywa pombe. Baada ya kunywa pombe, akiuona mwezi, amesimama katikati ya barabara, sehemu ambayo watu wanapita, akiwa na rukia anataka kufanya nini? Kuushika mwezi. Watu wanapita na wanamcheka. Walipomwadisia matokeo aliyokuwa anayafanya katika usiku, aliapa na kusema sintorudi kufanya nini? Sintorudi kunywa pombe. Na pia akazungumza Imamu Ibn Wardi rahimahullah akasema, wahjuru lkhamrata in kunta fata fakaifa yas'a fi jununin man yaqal. Wahjuru lkhamrata, ihame pombe ewe kijana ungaliki mdogo, ukingaliki kijana mdogo ihame pombe. Fakaifa yas'a fi jununi, namna gani pombe inampelekea mtu kuweza kuwa mwenda wazimu? Namna gani pombe inaondoa akili za mtu na kumfanya mtu kuwa chizi, kuonekana kuwa hafai mbele ya ndugu zake. Ibadallah, Waja wa Allah, katika watu ambao wamelaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, inabidi wajiepushe na vitendo hivyo. Tunakuja kwenye mtu wa pili ambaye amelaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, la'ana Allahu alwashimati walmustawshimati, Mwenyezi Mungu amewalaani wanawake wanaopiga tatuaje na wenye kuwachonga tatuaje, wenye kuwachora tatuaje. Leo namkutana dada wa Kiislamu anaikaa kabisa kwa kijana ambaye ni Muislamu, anakwenda eti amchore katika mwili wake, labda anaandika jina labda la mpenzi wake au jina la mume wake. Ukimuuliza sababu, anakwambia mume wangu anapenda hivi. Labda anajiweka hata katika vitu vya minyama katika mwili wake. Mtu anajichamba simba, mtu anajichora nyoka katika mwili wake. Huyu amelaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke mwenye kujiweka tatuaji kalaniwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wanamisati walmutanamisati, kadhalika amelaniwa mwanamke ambaye mwenye kuchonga nyusi zake, huyu kalaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote hayo anayafanya kwa ajili ya kutafuta uzuri, na yule mwenye kumchonga amelaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yanafanyika usiku na mchana, pale ambapo tunapowaruhusu wake zetu, mabinti zetu kwenda katika sehemu hizo ambazo ni sehemu wanazowahudumia katika masalo. Unatana salo hizo panatumika wanaume. Ameikaa pale dada wa Kiislamu ambaye anayemwamini kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, anakubali kuwa mtume rehma na amani zimfikie kuwa ni mtume Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ameikaa pale akipata laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo umekuja mtindo wa mpya, na huyo mtindo inakuwa ni katika aina ya design. Unamsikia dada anakuambia, kwa nini tusijitii haya ma makeup? Paka nyusi wanaongeza, wanajiongeza na kubadilika, hali ya kuwa unakutana kaka wa Kiislamu kampenda dada bila makeup, lakini katika siku hiyo ya ndoa unamkuta anakwenda kule, wanambadilisha na sura yake. Maana yake kuna mafuta ambayo ukiyapaka katika uso hata nyusi hazifanyi nini, hazionekani. Wana hila nyingi sana, mpaka unamsikia anakwambia, hapa mimi sijachonga kwenye nyusi, sijachonga nyusi zangu hapa, sijachonga kwenye nini, kwenye nyusi zangu. Kisha baadaye kisha paka mafuta hayo, nyusi zinakuwa hazionekani tena. Anapaka wanja wake anaofanya nini, anaoutaka, kalaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inabidi Muislamu kuweza kuchunga tahadhari kama hiyo, na haya maneno yanatugusa sisi kwa kuwa hawa wanawake wako chini ya majukumu yetu, tutapowaacha kuangamia. Mbali unawasikia wanaume wameikaa chini na